Tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 imekuwa ni siku ya kihistoria kwa Tanzania, kwa Kenya na Uganda, kwa sababu kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hizi tatu na kwa mara ya kwanza toka kombe la AFCON limeanzishwa mwaka 1957 tumepata heshima ya kuwa wenyeji wa mashindano haya makubwa zaidi ya soka barani Afrika. Katika ngazi ya mashindano haya ndio mashindano makubwa sana. Yaani kwa kifupi, hii ndio kama World Cup ya Afrika. Sasa World Cup ya Afrika tumepewa sisi, ni heshima kubwa sana. Kwa heshima hiyo tuna kila sababu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alitupa wazo la hizi nchi tatu kuweza kushirikiana kwa pamoja, tukatengeneza hiyo falsafa ya Pamoja Bid, ambayo falsafa hiyo sasa hivi inabadilika, sio Pamoja Bid tena, inakuwa Pamoja AFCON. Maana ilikuwa ni maombi, sasa tumepata, sio jamani? Kwa hiyo inakuwa Pamoja AFCON. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kutuzawadia hii Pamoja AFCON. Lakini tunawashukuru sana sana marais wetu watatu. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samuel William Samoei Ruto, Rais wa Kenya, na Mheshimiwa Jenerali Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Uganda. Marais hao watatu wamefanya jambo kubwa sana. Jambo la kwanza ni kutupa vibali sisi mawaziri na kukubali mapendekezo ya wizara tatu ya kuwa na Pamoja Bid. Lakini jambo la pili ambalo ndio kubwa kuliko yote ni kukubali kuweka dhamana za serikali ili uweze kuandaa mashindano makubwa kama haya, hata kombe la dunia. Kigezo cha kwanza ambacho kinapewa uzito mkubwa sana ni ushiriki wa serikali. Na ushiriki wa serikali unakwenda kwa dhamana, au wanapenda lugha ya kigeni wanasema government guarantee. Sasa dhamana ya serikali kwa nchi hizi tatu imekuwa ni kigezo kikubwa sana. Unajua, unaweza kupata dhamana ya serikali moja au dhamana ya serikali nyingine, lakini kuzipata zote tatu ni uzito mkubwa sana. Na dhamana hii moja wameandika na kusaini, na tunafahamu rais wetu anasaini kwa wino mwekundu, kwa wino mwekundu ulidondoka pale. Lakini sio hivyo tu, hizi nchi tatu zitakiwa ziweke dhamana ya dola za Kimarekani milioni 90. Yaani kila nchi inaweka dhamana ya dola za Kimarekani milioni 30. Sasa hilo walilifanya pasipo kusita. Lakini pia tunawashukuru sana marais hawa kwa kuweza kutupa kibali sisi mawaziri wao watatu, vyama vya soka vyote vitatu na mabaraza ya michezo yote matatu kufanya kazi kwa pamoja na kufanikisha jambo hili. Kikao cha mwisho tulikifanyia hapa Dar es Salaam, tena katika ukumbi huu tulifanya kikao cha mwisho hapa. Walikaa makatibu wakuu, wakakaa mawaziri, tukaweka mikakati. Matokeo yake Mungu ametunyoshea baraka zake na tumeweza kuwa wenyeji wa mashindano haya.